Mambo ni haja, mambo ni gani? Msanuaji hapa kutoka Blobo TV Online. Leo niko maeneo fulani hapa ya Bujumbura na mida kama hii ya jioni nimeweza kukutana na mashikaji zangu kutoka nyumbani Mahomboi kule ambao ni timu Striker. Na hapa nimepata nafasi ya kuweza kupiga exclusive na moja kati yao ambaye ni Shobi Opa pamoja na Save Your Door Mr. Le Frappe. Kwa hiyo ni kuombe tu usikose kusubscribe kama huja subscribe kwenye account channel yetu ya Blobo TV ili wa kwanza kabisa kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapo. Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Unyama.
Mwenge.
Frappe.
Ya ankoa.
Bana, leo nimekukuta maskani hapa Bujumbura. Vipi kwanza unajisije kwa Bujumbura?
Bujumbura pazuri sana mwanangu.
Kipi ambacho kimekuvutia zaidi hapo?
Yaani hapa naona pametulia sana, yaani mtu, yaani muda wote unajisikia tu mnajifeel furaha tu ya.
Hicho tu.
Ya, yaani kuna vitu vizuri sana, yaani kunavutia tu kifupi.
Hebu nitajie vitu vinne vizuri ambavyo umeviona hapa Bujumbura.
Vitu vizuri vinne ambavyo nimeviona hapa. Hapa yani life iko vizuri. Ya, yani tuseme kuna vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe siwezi nikavitaja hapa, kila mtu avielewe, unajua tena.
Ongea basi vinne tu ni vidogo, hebu vitaje kwanza tuvisikie.
Ya, vinne hapa kwanza tuko maeneo hapa, tupo kwenye chakula, tunakula zetu hapa, alafu tukimaliza tunachomoka. Cha kwanza. Cha pili kuna mademu ambao mimi nawapendaga. Ya.
Hapo hapo. Hapo kwa mademo.
Ya, mademu.
Vipi tushapata shemeji hapa au vipi?
Sio eti tushapata shemeji hapana. Hatujapata au haujapata shemeji tuseme ya.
Lakini wapo ambao ushaona kabisa huyu nimemkubali kabisa.
Wapo ambao nimewakubali. Nimeona tu kuna vichwa kabisa, mtoto unamcheki kabisa fresh.
Hii safari ya kuja Bujumbura ni ya kikazi au ni hizi harakati tu za kimaisha za kawaida?
Tumekuja kikazi.
Kikazi.
Ya.
Ni kazi gani ambayo imewaleta?
Tulikuwa tunakuja kushoot hapa.
Shuti?
Ya.
Nyimbo ngapi?
Nyimbo mbili.
Nyimbo mbili.
Ya.
Tutegemee kutoka lini hizo nyimbo?
Hizo nyimbo zitatoka tu. Mimi siwezi nikataja eti tutegemee kutoka lini, zitatoka. Yeah.
Bana, twende upande wa pili hapa kwa Mr. Shobi Opa. Eh bwana, cheka kwanza ile cheko lako lile.
Ti wadonge.
Naliona hilo.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Zaidi.
Umedamsha sana.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Tupe sira mafanikio mzee, maana siku hizi vitu vinawakawaka, ma bridge bridge nini?
Amna hapa kawaida, kwanza nitasema Mungu ni mkubwa siku zote, lakini hapa ni mambo ya kawaida tu, kwa maana sio hata gharama ya kutisha, ni mambo ya kawaida, hata mtu mwingine akiamua anaweza akavifanya anachokifanya hapa.
Tume Mr. Nani hapa Lefrape ametuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevutia navyo hapa Bujumbura ni wanawake, mazingira. Wewe kwako ni kitu gani ambacho kimekuvutia hapo?
Mimi nitakachokisema sio wanawake, mimi nitasema ni mazingira ya hapa tu nimevutiwa nayo kifupi. Yaani kwa vitu vyote hapa nitasema cha kwanza ni mazingira. Yaani sina kitu chengine ambacho kimenivutia tofauti na hicho, japokuwa vingine inaweza kuwa vya ziada, ni vya nyuma pazia navyovijua mimi, lakini mimi cha kwanza nitakachoambia tu watu ni mazingira ya Buja, mimi imenivutia kifupi, niongee hivyo ya.
Baada ya nani ya wimbo wenu kutoka wa Tutaviacha, mmekuwa kimya kama mwezi mmoja hivi kama sijakosea, au wiki tatu hivi kwenda mwezi mmoja. Sawa. Tutegemee kitu gani? Maana mmetuambia kwamba mna kazi ambayo mnakuja kuziandaa hapa, tutegemee kitu gani hapa baadaye?
Kwanza mimi nitakatisha hiyo kauli ya kusema si tupo kimya, si tupo kimya. Ngoma zipo, video zipo ambazo zimewekwa tu kwenye bed, yani kwenye chumba zipo, lakini kwenye room, yani kifupi niongee hivyo. Zipo kwenye room, lakini sio kama tumekaa kimya, ila video tutaviacha imetembea sana, ndio maana tuko hivi mpaka kwa muda huu. Lakini suni tu hapa kuna video ambayo yani kuna wimbo ambao unaitwa Kiongo Kiongo.
Chongo chongo.
Yeah.
Idea iko vipi ya chongo chongo? Inazungumzia kitu gani? Mapenzi au pesa nini?
Amna Kiongo Kiongo ni story love, yani ya mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Kwa nini mara nyingi mnatuambia hizi nyimbo za mapenzi mapenzi?
Amna kwa Team Striker tumeamua iwe hivyo, lakini kuna mtu ameweza kuongea Team Striker, mbona mara nyingi mnafanya nyimbo za mapenzi? Si waga tunachanga kifupi eh. Ndio.
Ila chongo chongo ni mapenzi kwenda mbele.
Yeah, ni love story.
Hapo umetengwa umependa?
Hapo nimependa, sijatengwa ila tumependana yani kifupi.
Hapo ni full love. Eh bana, tuzungumzie la Sabasaba kwanza. Mimi napenda tuanzie huko nyuma huko, sawa? Watu wanadai kwamba yani pande mbili hapo, Tina Brenda anadai kwamba wewe ndo sababu ya ile fujo kutokea pale, kusema kwamba wewe naye ndo mlikosana. Hebu niambie issue ilikuwaje?
Kwanza Sabasaba nitakachokuambia watu wasichukulie kwamba eti Sabasaba ni kitu kikubwa sana. Sabasaba sisi tumechukua kama vile teaser. Yaani ile kama vile teaser tunaonesha watu, kwa ile teaser watu wameipokea, lakini nitasema kuna vitu vikali ambavyo tumeviandaa vitafanyika zaidi ya Sabasaba. Lakini mimi nitawashukuru mashabiki wa Team Striker pia Wadunge Family Worldwide kupokea Sabasaba kwenye muonekano ule walivyopokea. Mimi nasema kwamba nawashukuru sana na nazidi kuwapenda sana walivyopokea, lakini mimi naamini kuna kitu kikubwa tutakachokifanya kuzidi hata Sabasaba. Kwa maana kwa upokeaji wao tulikuja kujikuta tunaweza sisi kama sisi. Walivyopokea ile tunajikuta tukifanya hata kitu kingine watasupport wenyewe. Lakini kwenye issue ya Tina Brenda, Tina Brenda mimi sijui, mimi sina beef na Tina Brenda, siwezi nikaweka beef na Tina Brenda. Mimi kama mimi, kwa sababu mimi nikiweka beef na Tina Brenda kama vile nampush. Tina Brenda ni mwanamke na siku zote wanawake waga wana idea moja. Tina Brenda ni mwanamke ambaye alikuja hapa, sijui kuna kipindi fulani alianza hapa kupiga kwa wimbo wake na Obio. Lakini nasema aliimba na Obio lakini Obio hajamtoa sana. Au mimi sasema kwamba Team Striker tumemtoa Tina Brenda, hapana. Lakini nitasema pale nyumbani, mazingira pale Checheni, Tina Brenda wasanii ambao walimshika sana au kundi ambao walimshika sana ni Team Striker, ambapo tuliweka hatua sisi au mguu tulikuwa tupo naye. Yeah, hicho ndio kitu, ndio support yetu tulikuwa nayo mpaka kuna mashabiki walituuliza vipi Tina Brenda anakuwa anaisha kwa kwenye Team Striker, tukamwambia hamna, ni kwa vile tupo wote pamoja tu. Lakini sio kwamba Tina Brenda tumemchukua au brother pia amemchukua kwa kwenye lebo, hamna. Ila kipindi kile tulijisikia, yani tulijifeel kuwa naye karibu kwa muda ule. Lakini unajua wanawake bana waga wana akili mbili, ndio siku zote naongea. Yaani mwanamke waga na akili hizi, akili mbili. Amejifeel kuwa vile, amejikuta ameshakuwa poa, ameshapata alichokuwa nakitaka, amejisikia kuwa peke yake yeye, kuwa kama yeye. Lakini mimi sitosema kwamba ni vibaya, ni vizuri kwa maana amejikuta ameweza, ila akae vile anavyojisikia tu. Yeah. Ila mimi sina beef na Tina Brenda, niongee hivyo ya.
Wana mbamba naye.
Mimi sina mbambamba naye kwa sababu ni dua duara.
Yaani dua duara. Sawa, Le Frappe, mara nyingi wewe ni mtu ambaye haonekani sana kwenye media hizi. Lakini leo tungependa kufahamu historia yako fupi kabisa ya muziki toka ulikoanzia mpaka ukaja kuingia kwenye Team Striker ilikuwaje?
Ya bro, mi sikudanganye, mi nilianza mziki, nilianza zamani. Ya nilianza kitambo sana, lakini nilikuja kutoka, mi kutoka nikatokea kwenye Team Striker. Ya, lakini mziki niliuanza kitambo.
Mwaka gani?
Mi mziki nilianza 2016 kama sijakosea hivi. Yaani kipindi ningali mdogo kabisa.
Kwa
Sijaona miaka ile ya mtu kusema eti ashakuwa mtu mzima anajielewa sana kivile. Ya, ndo nilianza ku
2016 ulikuwa na umri gani?
2016 nilikuwa na miaka kama 13 hivi kama sijakosea au 15.
13.
Ya.
Kwa hiyo ukaanza muziki hapo. Uliingia Team Striker muda gani? Ilikuwa ni mwaka gani?
Team Striker niliingia 2021 kama sijakosea.
Kwa hiyo 2016 hadi 2021, miaka mitano kama imepasuka hapo, ndio kaingia Team Striker.
Yaani ndo nikasema nimetoka sasa.
Sasa hiyo issue hadi ukasajiliwa Team Striker ilikuwa vipi? Wewe ndio uliwacheki au Blaza ndo alikucheki nini CEO pale?
Mimi sitosema eti kwamba mimi ndo niliwacheki, lakini kina Blaza walinielewa. Wakasema udogo mbona anafanya vizuri, ngoja tumshike mkono ili tumpushi, tumsogeze ya. Na ndo mpaka sasa hivi niko hapa.
Kwa wao ndo baada ya kuona kwamba uwezo wako wa kuimba uko fresh wakakuchukua nini wakakuweka Team Striker. Wako unajifeel vipi ukiwa nje ya Team Striker?
Nikiwa nje ya Team Striker, yani bro, mimi sidhani kama naweza nikajifeel vizuri. Maana hii ni timu ambayo mimi nasemaga Team Striker for life, maana ni timu ambayo mimi inakuwaga ipo moyoni mwangu. Yeah.
Ishe kutoka siku moja ukafikiria kutoka Team Striker?
Sijawahi kufikiria.
Kwa nini?
Bro. Timu ya nyumbani blaza. Alafu mimi
Walikuwepo watu hapo, sawa, na wakatoka. Na walikuwa wanaongea kama wewe, lakini walitoka. Kwa ndio maana nauliza, ikitokea hivyo inakuwaje kwako?
ujue kila mtu ana roho yake na kila mtu anajua anachokifanya na kila mtu anaelewa malengo yake anayafikiria. Yeah, ndio kama hivyo walikuwepo, walitoka kivyao ambavyo wanajisikia, lakini mimi mpaka nikwambie hivi naelewa ninachokifanya na naelewa nipo vipi.
Baada ya Fighter kutoka Team Striker, ulionekana kwamba wewe ndiye mtu ambaye ulikuwa na ushikaji naye sana kuliko mtu mwingine pale Team Striker. Hii inatokana na nini?
Fighter ni mtu wangu sana wa karibu, yani alikuwa ni mtu wangu mpaka sasa hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Yeah, tunaelewana sana mimi na yule dogo wangu. Mimi na yeah.
Unaelewana sana. Sasa vipi ukaribu wako wewe kati yako wewe na Uba?
Uba alikuwa si sister tu wa Team Striker pale, sister nani? Yeah. Yani mazoea tu yale sister. Yeah, ndo kama hivyo.
Ni sister tu kimziki au vitu vingine?
Sister kimziki. Yeah.
Sawa. Shobi Opa. Bana, Vipi, mbona siku hizi dada yetu analalama sana kwa mitandao ya kijamii? Kwa nini watu wamemtenga kimziki? Dada yetu nazungumzia Huba. Sawa, watu wamemtenga kimziki. Hii kwako wewe na kufeel vipi au unajisije? Maana alikuwepo hapa na akaondoka chini ya uongozi wenu.
Ya, mimi nitasema lazima watu waongee hivyo kwa maana Uba kama alifanyikana mpaka ajulikane kuwa kama Uba. Cha kwanza nitasema ni Team Striker, cha pili kuna muda tulimwachia yani akawasaidia wale wa Cubos Music. Ya kula alifanya ngoma au zilifanya vizuri. Na ndo maana alivyotoka kwenda kama ndo wanaponga, kama ndo wananisi wafahamu wale majamaa ndo wanitoa kama namfahamu tu mtu mmoja kama ndo Follow na Gwiji ndo wao nafahamu. Ila kundi yao ndo wanaponga sijuagi vizuri. Ila nawasikiaga tu. Ila Uba lazima tuongee hivyo kwamba tumemtenga, sisi hatujamtenga yule pale sister yetu, na Uba yule mpaka we vile sisi Uba tukihitaji tumpushi mpaka muda huu. Uba sasa hivi ameshachika, yupo nyumbani, nitasema nyumbani kwetu kwa maana yule pale mtoto wa shangazi yule. Lakini wao yani tuseme huo uwezekano tena kumchukua Uba kama tulivyomchukua vile kipindi kile. Kuna ugumu pale. Yani sio kwa urahisi kama kipindi kile tulivyomchukua. Yeah, lakini hatujamtenga Uba sisi.
Huo ugumu unakujaje sasa kipindi wewe ni sister nyumbani na wanasemaga kwamba mtu anaweza akakosea afu akajirudia kwamba bana nimekosea nini, lazima nani ikitokea hatua kama hiyo amejijua kwamba bana nilichokifanyaga nilikuwa ni makosa, kwa nataka nijirudi ili nikae kwenye mstari. Mko tayari kumpokea kama msanii tena kwenye Team Striker?
Yeah, utofauti ni kitu kimoja. Kipindi kile Team Striker tulikuwa tunapelekwa na CEO P-Boy Striker. Nitasema kwamba kipindi kile tulivyokuwa naimba na wakina Fighter, wakina Uba, kama tulivyo Savior na mimi hapa ambao wamebaki, tulikuwa hatuna management, nikwambia tuna boss fulani, tulikuwa hatuna, yani tulikuwa tunapelekwa na CEO. Yaani akitengeneza michongo yake, watu wakipenda wimbo tukiimba, mna na vimani vipercent fulani hapa nataka muimbe wimbo, tunaimba. Lakini sasa hivi sisi tulishakuwa na mabosi. Sasa mabosi kumrudisha Uba kiurahisi ni shughuli, tena ni shughuli kubwa. Yaani haiwezi kawezekana kama kilivyowezekana kipindi kile. Kipindi kile tunapelekwa na CEO wetu P-Boy Striker, alikuwa anafanya kijichanga peke yake au kitiki huku tunatoa wimbo. Lakini sasa hivi sisi tulishakuwa na watu, tuna management kubwa sasa hivi, ambayo management kumchukua Uba sio kwa urahisi kama kipindi kile yani. Ndio naweza nikamwambia watu hivyo.
Sawa. Leo tuko Burundi ku release kazi. Tutegemee kitu gani kutoka Team Striker?
Kwanza nitakachowaambia mashabiki wategemee back to back kwa kila muda kwa siku hizi, kwa maana tuna vimachupa vingi tu. Lakini nitakachowaambia mashabiki watatusamea, ila tumeamua kuwa back to back kwa mwaka huu. Kwa maana sisi tunadondoshaga chupa hili moja kwa tunaweza kudondosha chupa moja kwa miezi miwili, alafu watu wanakuwa wamelizika tu. Kwa maana sisi nyimbo zetu waga ni tisonge tu bro. Tukidondosha wimbo lazima watu warizika, sema hii wimbo kabisa umeenda. Lakini tunataka tubadili kwanza mfumo kidogo, lakini tuomba radhi kwa mashabiki kwa maana hawajatuzoea hivyo. Lakini nitakachokuambia kwamba mwaka huu sisi itakuwa ni back to back yani. Baada ya wiki tatu tunadondosha ngoma. Lakini suni tu hapa wiki kesho tuna wimbo wa Kiongo Kiongo tunadondosha hapa Love Story. Wategemee kupata wimbo mpya, video mpya kutoka kwa Team Striker. Suni tu hapa tunaidondosha.
Ya, umesema next week hapa ndo tunadondosha wimbo wetu mpya ambao ni Chongo Chongo. Unadondoka labda siku gani?
Ya, mimi nitakavyosema caption zitaanza Jumapili, caption za wimbo. Ila nitakachokuambia kwamba wategemee teaser itatoka siku ya 4. Yaani siku ya 4 wiki kesho tu hapa Alhamisi tunadondosha teaser ya Kiongo Kiongo. Jumamosi tunadondosha video ya Kiongo Kiongo ya wiki kesho yani.
Oh, ni ya moto.
Zaidi sana.
Haipoi.
Si atuandae vitu vya kuchacha bro.
Bana, unyama ni mwingi sana, tuko pande za Bujumbura hapa mitaa ya Kamenge usiku fulani hivi mwanana. Tumechili na wana, tunaendelea kupiga story nyingi sana. Nikuombe tu subscribe account channel yetu ya Blobo TV uwe wa kwanza kupata mawe ambayo yanadondoka kila siku hapo. Pia tembelea account ya wana, kuna mengi sana ambayo yanaingia pale. Ili uwe karibu kabisa na kupata vitu vikali. Bado tunaendelea kupiga story. Salvador, mwanangu mimi nakukubali sana. Unajua ule wimbo wa babu ule, kuna verse fulani pale uliingiza afu kama vile kumchokoza blaza. Sawa. Ukapenda blaza kuitikia kitu fulani pale. Ile idea ilikujaje kwanza?
Unajua nini? Idea ilikuja, ujue mimi bro, mimi najikubali. Ya, na nafikiri kama najikubali lazima na watu watanikubali. Na niliuliza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana. Ya, ujue kwenye dunia hii ni mapenzi yapo. Na siwezi nikayatenga kwenye mambo na ile mambo ilikuwa nazungumzia mambo ya dunia. Nikaamua mimi nichukue ile idea ya kuuliza mambo ya mapenzi. Ya, ili mapenzi nayo asionyeshe kama ametengwa. Ya. Nikauliza mapenzi. Ya.
Mapenzi ya.
Ya, mapenzi tafsiri yake nini?
Babu akaniambia.
Jibu la babu lilikuridhisha au ilikuwa tu ni kimchongo mchongo tu ndio ishapita?
Babu aliniridhisha.
Alikuridhisha.
Yeah.
Kwa hiyo kwako wewe ukachukua kama vile ndo ainisho kamili kabisa neno mapenzi.
Kweli.
Vizuri sana.
Yeah.
Sasa una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Blobo TV online? Pia mashabiki zako, pia wapenzi watazamaji wa Blobo TV.
Yeah. Nitakachowaambia mashabiki zangu wazidi kufuatilia na wazidi kufuatilia Team Tracker, maana ni timu ya nyumbani, timu kubwa sana, na wazidi kufuatilia Blobo TV ili kupata vitu vizuri zaidi. Asante sana. Yeah, ndo kama hivyo.
Shobi Opa.
Naam.
Nina swali moja ambalo napenda nikuulize. Sawa?
Ndio.
Mwanangu, hili swali la kiuni. Sijamuuliza mshikaji hapa, nakuuliza wewe. Ni kitu gani ambacho ni cha kwako wewe kila mtu anakitumia?
Kitu gani ambacho cha kwangu mtu akitumia? Mimi naweza kusema
Kuna zawadi yako hapo.
Kitu changu kila mtu anachokitumia, mimi najua tunachangia dunia tu.
Cha kwako dunia sio ya kwako mzee.
Sio ya kwangu, alafu mimi najua kitu cha kwangu mimi hakuna mtu anachokitumia tofauti na dunia.
Hakipo.
Hakipo.
Sawa bwana, ulikuwa nami hapa Msanuaji na tumefika uhitimisho wa hili hapa la exclusive interview ni Mishi na wana mita fulani hivi amazing. Kitu kimoja ambacho napenda nikuambie tu, mimi napendaga kuuliza maswali ili kuangalia uwezo wa kufikiria wa mtu. Kitu ambacho ni cha kwako wewe pia mtazamaji wa Blobo TV ni cha kwako binafsi ambacho kila mtu anakitumia ni jina lako tu. Naweza nikatumia jina lako na Mr. Shobi, najiita Shobi mimi, lakini sio kwamba mimi ni Shobi, kuna watu wanajiita hapa mimi ndio Lionel Messi.
Sasa hautumii kitu changu hivyo.
Sawa. Ndio hicho, si ni jina lako mzee. Kwa hiyo ndio hivyo hapo mzee.
Sio kitu, kuna jina na kitu.
Eh?
Elewa kuna jina na kitu.
Jina ni kitu, unajua?
Kuna jina na kitu.
Jina ni jina.
Kila kitu ambacho kina jina ni kitu.
Hamna. Elewa unaongeaga hivi, kuna kitu anaongea hivi.
Eh.
Hakuna mtu, yani kila mtu ana kitu.
Ehe.
Elewa kila mtu ana kitu na kila mtu anajua kitu.
Ehe.
Hakuna mtu asiyejua kitu na hakuna mtu ambaye amekosa kitu hapa duniani.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Yaani hapo kitu ninachokitumia mimi watu wengine hawana.
Jina lako?
Jina langu mimi hawana.
Shobi.
Ni la kwangu peke yangu.
Nikisema Shobi?
La kwangu.
Nalitumia mimi lakini.
Wewe ukilitumia unaiga.
Nalitumia kukuita?
Wewe unaniita somo la kwako.
Sina ndio nalitumia hivyo.
Kuna kopi na kupesta, inawezekana umepesta.
Bana, asante sana kwa muda wako, ulikuwa nami hapa Msanuaji. Asante.